Ikiwa na fukunyuku wake ndani.
Ulisema unaenda kupambana lakini wewe si mpambanaji. Ni kipi kinachokupambanisha? Ni kwa ajili ya cheni ya mke wako tu au kuna kingine?
Swali zuri kabisa. Mimi kupambana kwa sababu mke wangu kachukuliwa cheni, sawa? Na mke wangu kama mnavyomjua, mke wangu mimi anawezele. Ana uo huo, sawa? Kwa hiyo kama mimi ningesema mke wangu ni mchekecheke, leo amemchukulia cheni. Kesho
Kesho atachukua kingine zaidi ya hicho kama kiatu.
tandamo lile leo, tandamo lile lote lishaondoka lile.
Hawezi kukuibia bwana, huo ni uadilifu wako tu.
Lazima kwamba unapokuwa kidogo mtu kama mimi mwanaume ni lazima nijigee upawa. Lazima nijigee kwamba ni nguvu. Sijui umeelewa? Lazima nijigee upipo. Upipo maana yake kwamba unakuongeza katika mwilini kwako, unakusukuma, unakuambia kafanya, unachanganyika na mambo ya damu. Na kweli sasa hivi napiga mpaka staili za kike. Ya kipunga punga hivi kama kimchele mchele hivi, unanielewa?
Ndio.
Naweza kimfano nikazifanya hizo ukaweza kusema ni shoga mimi. Si umeelewa? Kwa hiyo atapokuwa amezubana ushoga wangu na staili za kupiga. Kwa hiyo wewe ukilegea na mimi nampa vinu.
Unaahidi nini uwanjani? Unampiga Kasambala au Kasambala atakupiga kama ilivyo ada?
Na hicho ndio kikubwa kabisa, ndio ambacho niko nasubiria uniulize ndugu mtangazaji. Mimi nachoomba mashabiki siku hiyo wasiwe wengi. Kwa sababu mazoezi uliona hapa natumbua hizi nazi kwa pinga mbili. Kwa hiyo kuna kitu kikubwa naweza nikakifanya nikatumbua miubongo pale ya kichwa chao yeye na master wake. Kwa hiyo kama hivyo ukajisikia kichefuchefu au kama atakuja kwa wingi basi wajitahidi waje na embe. Tena embe zenyewe ngwangwa. Za kizalamu zile.
Asante. Kama mlivyosikia kutoka Mkasi TV leo nikiwa na Kidubwai. Kidubwai, una jambo gani la mwisho la kusema kwa jamii?
Kikubwa mimi nachoweza kusema tu ndugu yangu yule ni mgonjwa. Sasa tusije kutafuta mahakamani. Kama kweli kaandaa mwenyewe pambana alitaka kupigana na mimi, basi mimi niko dhahiri kupambana na yeye kabisa na kuua yeye na master kama atanichangia wawili, mimi nikiwa peke yangu, naona ndio itakuwa vizuri sana. Waje wawili.
Asante, asante kwa hilo. Naam, katika Mkasi TV leo upo na Madam Shairuna na mimi naweza nikakuaga kwa hili kwa sababu nishakamilisha jukumu langu la kumtafuta Kidubwai kama nimfikishie ujumbe wake kama ilivyotakiwa, na Kidubwai naye kashatoa ujumbe wake na Isi Kasambala kwa sababu anafuatilia kipindi kizuri cha Mkasi mtaa kwa mtaa na mapambano, basi na yeye atakuwa ameshapata ujumbe wake. Kumradhi,
Umechapia hapo, umechapia hapo. Umechapia.
atakuwa amepata ujumbe wake vilivyo. Ina maana Kidubwai hamuogopi Kasambala na Kasambala hamuogopi Kidubwai. Nani atakuwa bingwa? Nani atamuua mwenzie? Na nani atashinda katika pambano hili? Wote tujue. Ciao.
Ndo nini?
God and Son Spartacus.
Oh. Nivuke.
Subiri kwanza. So wewe
Unaweza kuniita kama hivyo? Unanihitaji kama hivyo mimi wewe?
rafiki yangu, njoo.
Mimi sio rafiki yako, unanihitaji kama hivyo?
Njoo rafiki yangu.
Mimi na rafiki na wewe.
Mzuri. Acha wapigane wao. Tusigombane mimi na wewe wakubwa.
Eti eh? Sawa.
Kwani sisi tuna ugomvi? Si familia zetu ndo zilikuwa na ugomvi. Ugomvi wa familia zetu. Mimi mkaninywesha mimaji ya betri ile sijui mimaji ya minirungi, sauti imeharibika, lakini nimeshakusamehege.
Basi acha kupiga mayowe. Acha waone wenyewe.
Nengeneka tu.
Nengeneka wewe. Nakupiga moja tu unaitwa mwana ukome.
Huu sio muda sahihi. Move, bitch. Get up the way.
Lile siguo la kike lile. Wamemvalisha mguo kama Mungu wa Kihindi. Yaani pale ukimbandika sinduli tu pale ile ya hivi ile nyekundu hii. Unaambia namaste, babuji namaste, namaste. Sasa yule anaweza kumpiga kijana wangu.
Ni mchezo wa amani. Mchezo huu punguzeni jazba, tulia, marufuku kung'ata, marufuku kukumbatia.
Wewe usiwadanganye, huo sio mchezo wa amani, huo sio mchezo wa amani, mchezo wa amani
Sawa? Poa poa.
We.
rusha roho peke yake. We nini? We nini?
Tulia.
We nini?
Tulia.
Tulia wewe.
Tulia.
Tulia.
Nitakuja nitakupiga pink.
Piga wewe, piga wewe. Piga.
Ndio napendaga kabisa kuona watu wanafanyana kama hivi.
Njoo huku na wewe kwenye kamera, usibaishie, usibaishie pia.
Ndio anakuwa anafanya mambo mingi, ndio anajisikia raha kabisa. Ndio natumia hela kwa ajili ya kuangalia watu, ndio wanapigana.
Oya mkongo unazingua bwana. Ah, yes. Safi sana mwanangu.
Piga baba, piga baba. Piga vile vile, piga vile vile. Huyo mweusi tu. Huyo.
Kweli nakubali, nakubali. Safi sana, safi sana.
Piga piga mwanangu hapo.
Mbona nakaba? Mbona nakaba?
Ugomvi unauharibu, ugomvi unauharibu.
Mbona nakaba? Nenda nje nje huku, nje nenda huku.
Mwanangu, kama nilivyokuambia, piga ngumi sehemu ambazo zimejaa. Pigana wewe, pigana. Hapo mwanangu, hapo. Hiyo hiyo hapo, hiyo hapo, hiyo hapo. Twende mwanangu kasambaa. Piga ngumi moja. Piga. Siji. Siji.
Ya michanga macho.
Piga.
Master tulia, master tulia, master tulia, master.
Piga mwanangu, piga.
Raundi ya kwanza, raundi ya kwanza.
Raundi ya kwanza, njoo mwanangu. Safi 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 safi. Sikia, mapigano unaendelea vizuri. Ushaelewa, mdhamini wetu yupo hapa. Mapigano unatakiwa kuingia pale ni kupiga ngumi za sehemu za siri. Sio, umeshaelewa? Unapiga sehemu ambazo zimejificha. Unapiga kwenye makwapa, unakuja unampiga kwenye joint. Umeshaelewa au sio mdhamini?
Ndo maana yake, ndo maana yake.
Kwa hiyo asikutishe yule kocha wake amevaa guo la kike. Asikutishe kocha wake amevaa guo la kike.
Piga.
Wewe. Yule mwalimu wake kule kaongea kwa sauti kubwa. Umesikia alichokuwa anamwambia yule?
Nimekisikia master.
Umesikia alichokuwa anamwambia?
Nimekisikia.
Fuata vile vile na wewe.
Sasa wewe ndo master yangu au master yangu wewe?
Hapa tunatumia mfumo unaitwa six cylinder. Tunakaba pamoja, tunashambulia pamoja, ushanielewa?
Sawa.
Kwa hiyo akiambiwa kabe na wewe kaba.
Sawa.
Wote tunapaki basi. Akiambiwa shambulia naona shambulia, lakini shambulia kwa machale usipige kaunta.
Asante.
Fuata vile vile.
Fuata nyayo.
Sawa
Kuna leo na kesho, mimi kesho nitakufa, sipo mimi. Kwa hiyo unatakiwa uzingatie, nisipokuwepo mimi ujue unajiongeza vipi katika mapigano. Nenda, nenda, nenda.
Ndio bwana mdhamini.
Kama kawaida, kama kawaida. Piga. Twende, twende, twende mwanangu.
Sawa.
Usiniangushe.
Kwa hiyo tuko sawa. Haya, ulingo. Ulingo.
Lingo lingo boxer, lingo boxer. Raundi ya pili, raundi ya pili. Jamani, hekima.
Wewe koma wewe.
Hekima, hekima, mnatakiwa punguza jazba raundi ya pili sasa.
Kweli nakubali, nakubali. Safi sana, safi sana.
Wewe unaumwa shingo?
Hicho kitu gani naona?
Hiyo unaumwa shingo hiyo?
Chapa toa hii kwa ajili hapa bongo tu. Mimi nataka kuwa tofauti na nyinyi. Toa wewe unakuja kabisa kama piga! Njoo piga.
Safi sana, safi sana, safi sana mwanangu. Safi sana mwanangu.
Mimi ndo mwalimu wake. Mimi ndo mwalimu wake.
Karibu mama.
Asante bwana afande, mimi nimekuja kutoa malalamiko yangu. Jana nilikatiwa nyavu, nimeibiwa vile vile vitu. Alafu vile vile kuna mtu pale naishi naye namsuspect. Alafu vile vile naogopaga kuja kutoa taarifa kwa mambo yake anayoyafanya. Kwa hiyo namsuspect yule mtu, sijui hata mtatusaidiaje.
Mbona kama mtaa gani?
Nakaa hapo mtaa kimya kimya.
Hapo jirani.
Sio mbali sana na hapa.
Aha. Kijitu alifahamu kwa sura?
Tunalifahamu wewe na ndo tunaishi naye humo ndani.
Alafu afande hilo jamaa limezoea kweli, hilo linaonekana.
Karibu.
Yule mhalifu wa pikipiki yule ndio huyu.
Ndio huyo. Liingize ndani hapo. Liingize ndani hilo.
Joka nakwambia kitu moya. Benye mie jo Kongo mimi nakala pale kwa pembeni kabisa. Kama unafika kwa Fere Gora unakunja kidogo namkuta Fally Ipupa, achana na ye. Ehe. Lakini tu sasa hii ndio nakwenda kwa mabendi yangu. Ndio nataka kumwambia kabisa kama nakala kwa pembeni pale ndio napiga drum tu kila saa, lakini hapana fanya hivi.
To subiri kidogo. To nakuja kwa kituo. To kidogo. Mama na ngai. To ezali kitoko makasi.
Halo vipi, karibu.
Yee. Ndenge nini papa?
Karibu.
To jo to na ngai la pepesha. To mukongo azali to nakalaga kwa mbe pale kabisa kwa mutaa moya.
Ndio. Ama siku ile unasemaje?
Mi jina yangu to mukongo azali to nakaa mbe pale.
Ndio. Ndio.
Kwa mutaa moya kana napita hapa, hata napita huku pia nakutana kwa mbe njia moya.
Ndio.
To nakuya hapa do mutaa yenu hapa na kwa nzuri kabisa, afu naweka na kituo cha polisi hapa hapa. To jamaa moja anaelekeza nije hapa kwa ajili ya kutoa taarifa.
Taifa gani?
Do napita na gari yangu.
Ndio.
Do asa tu kada dakika 5 napita nyuma.
Ndio.
Do namkuta ba mtu moya hivi do nakula ya madama bovu ya do hapana kuwa na nguvu, vijana mingi ndo anakuwa hapa kazi.
Anakula madawa?
Jo anakuwa anusha hivi.
Wewe umeona wewe mtu?
Toka macho yangu muninga na ngai.
Sasa hivi.
Sasa hivi venye natoka huko ndo namkuta mtu ba mtu mbi. Moja nene nene to anakuwa na kitambi. Hapa anakuwa na afya kina kitambi kibovu.
Ndio. Ndio. Subiri kidogo. Dada, subiri dakika 5 kwa mtu anataka kumshughulikia mara moja.
Basi sawa afande, mimi nitarudi baadaye.
Sawa, halo pale.
Ndenge yote azalaki to moninga na ngai. To ilili alipangola do nasemaga kitu moya. To nafika pale to pa kuogopa.
Bosi. Bosi. Ndio huyu.
Sasa hao ya nini hao ndugu zangu? Afande.
Kijana, unamjua?
Afande.
Namfahamu.
Ndio huyu eh? Ndio huyu.
Sasa kuna haja gani ya kumpiga eh?
Bwana uko chini ya ulinzi, sisi maafisa wa usalama unatumiwa kuuza madawa ya kulevya. Twende kituoni.
Sasa sikiliza afande. So kama naingilia majukumu yenu, lakini mimi mtu mkubwa mnajua.
Ndio.
Mimi naheshimika. Serikali yenyewe nimeiweka.
Sina kuheshimu ndio.
Sawa, mimi si wapingi.
Ndio.
Na naheshimu uwepo wenu, lakini hivi si vitu vya kuongea tu.
Kama tupigi twende.
Afande, si mambo ya kumalizana, alafu unakujaje na huyu? Alafu mkongo uje unaniletea shobo kishenzi unajua. Unaniletea shobo unajua.
Ha moninga na ngai. To moninga na ngai. Tozomona. Ozomona moninga na ngai.
Mara kule umeniletea shobo. Hapa unaniletea shobo au vipi? Sasa sikiliza. Sasa sikiliza. Mimi nipo. Wewe si unaniletea afande.